Ameshamwamini Mwenyezi Mungu na ameshafuata nyayo za Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam. Siku moja wakati anazitengeneza nywele za binti wa Firaun, chanuo likadondoka. Kwa kuwa ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati analinyanyua lile chanuo akasema, bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni aangamie. Yupo katika jumba la kifalme la Firauni, Firauni ambaye amejitangaza ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkuu. Yeye ni mtumwa ndani ya hiyo nyumba. Watumwa zamani walikuwa wanauzwa na kununuliwa kama sisi tunavyouza na kununua kuku, hawana thamani. Ni mtumwa ndani ya hiyo nyumba. Chanuo limemdondoka, analinyanyua, anasema bismillahi taisa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu Firauni aangamie. Binti wa Firaun akayasikia yale maneno, akageuka, akamwangalia, akamuuliza, awalaki rabbun ghairu abi, wewe una Mungu mwingine unayemwabudu na kumwamini dhidi ya baba yangu mimi? Yule binti bila ya hofu, bila ya kuogopa wala kutetereka wala kutafuna maneno, akasema rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki huwa Allah, Mungu wangu mimi, Mungu wako wewe, na Mungu wa huyo baba yako ni Allah jalla jalalu. Yule binti akasema taarifa hizi lazima baba azipate. Akakimbia kwenda kumweleza Firauni. Firauni alikuwa amekaa na baraza lake la mawaziri, yeye ndiyo mfalme katika kiti cha kifalme, ana walinzi wa kila namna. Binti ya Firauni anatokeza pale, anamwambia kuna kijakazi huku, kuna mtumwa miongoni mwa maelfu ya watumwa wako, kuna mmoja amekukana na anasema ana Mungu mwingine ambaye ni mkuu kuliko wewe. Firauni kada yatamayazu min alghaidhi, Firauni alikaribia kupasuka kwa hasira, akaamrisha askari zake waende wamkamate yule mtumwa. Akaletwa yule mtumwa, akaulizwa, awalaki rabbun ghairi, wewe ndani ya nyumba yangu unakula chakula changu, unalala ndani ya nyumba yangu, unaishi ndani ya nyumba yangu, unathubutu kuwa na Mungu mwingine dhidi yangu mimi? Yule binti kwa mara nyingine tena akasimama kidete, madhubuti katika imani yake, akasema rabbi wa rabbuka Allah, usinibabaishe, Mungu wangu mimi na Mungu wako wewe ni Allah jalla jalalu. Firauni akauliza akasema, very good, hapo ndo nilipokuwa napata. Imani hii ni wewe pekee au pamoja na familia yako? Ingelikuwa mimi na wewe ungesema mimi peke yangu, unusuru watoto, mume, sijui mke, angalau wao wakabaki baki, acha mimi niende. Lakini akasema hapana, siko peke yangu, mume wangu, watoto wangu, familia yangu nzima tunamwabudu Allah jalla jalalu. Firauni akaagiza na wale wote ukoo mzima ukamatwe, ukaenda ukakamatwa ukoo mzima. Firauni akaagiza moto, askari zake wachochee moto kwa muda wa siku 3 mfululizo. Firauni akaagiza liletwe sufuria kubwa likajazwa mafuta, lile sufuria likawekwa juu ya ule moto kwa muda wa siku 3 mfululizo. Firauni akaamrisha askari, kamata kila mmoja, waende mmoja mmoja, tupa katika lile sufuria mpaka wakiri kwamba mimi ndio Mungu wao mkuu. Akaanza baba akatupwa, wakaenda watoto wakatupwa, akaenda sijui mjomba akatupwa. Ukoo unateketea, ukoo unaangamia. Ilipofika zamu ya yule binti akasema, mimi wala msinikamate wala msinifunge kamba wala pingu, mimi mwenyewe kwa miguu yangu nitaenda. Kama ukoo wangu mzima ushaisha, nimebaki mimi peke yangu, ya nini mnapata tabu? Binti ananyanyuka mguu mosi mguu pili, anaelekea kwenye lile sufuria. Kabla hajatumbukia akasita, ghafla akaanza kutetemeka, machozi yakaanza kumtoka. Anamwangalia Firauni machoni, analia. Firauni anamuuliza, vipi, ushabadili mawazo? Ushabadili fikra? Firauni akadhani kwamba pengine kwa kuona mabaki ya mifupa Ya mumewe, ndugu zake na watoto wake, ameingiwa na hofu, ameamua kubadilika, yeye abaki salama. Firauni anamwangalia, anacheka, unalia nini? Wewe si mu'min, wewe si una imani thabiti, nini kinakuliza hivi sasa? Tumbukia. Nini kinakufanya mpaka ukwame na usitumbukie? Hivi mimi na wewe tungeweza? Tuelezane ukweli, mimi na wewe tungeweza? Kwa mfano, lirushwe bomu la machozi moja tu hapa, bomu la machozi moja hapa lirushwe, wallahi lile geti patakuwa patoshi. Moja zitabaki kanda mbili na yeboyebo tupu hapa albayani. Binti anamwangalia Firauni analia, Firauni anacheka, anajua lake limeshafanikiwa. Nini kinachokuliza? Nini umekiona mpaka unasita utaki kutumbukia, wakati wewe ndio uliokuwa wa kwanza kunitangaza mimi kwamba sio Mungu mkuu? Binti anamwambia sio kwamba mimi ninakiogopa kifo, mimi siogopi kifo, hata nisipokufa leo ipo siku nitakufa. Sio kwamba mimi ninaogopa kufa kama hawa walivyokufa hawa waliokuwa humu, siogopi. Mimi kinachonitia huzuni ni huyu mtoto mchanga niliyombeba mgongoni. Mwanangu hana dhambi, mwanangu bado mdogo, mwanangu bado mchanga, ndiyo kwanza ananyonya, hata kuzungumza bado. Amekukosea nini huyu na yeye afe kidhalili na kikatili kwa kiasi hiki? Ndicho kinachonitia uchungu, ile huruma ya mzazi ikamwingia, huruma ya mzazi dhidi ya mwanawe ikamwingia, analia, ajui nini afanye, atumbukie afe yeye na mwanawe au asitumbukie asalimike. Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ukadhihirika. Faalhama Allahu ta'ala as-sabiya, Mwenyezi Mungu akamjalia yule mtoto mchanga mgongoni mwa mama yake amsemeshe mama yake,
Allah,
akamwambia ya ummahu kai wala tatakaasi fa innaki ala alhaqi, ewe mama yangu, najua unanipenda, najua una uchungu na mimi, najua unalia kwa sababu yangu mimi, lakini tumbukia kwa sababu unaipigania haki. Satajiduni insha Allahu mina sabirin, tutakutana mimi na wewe mbele ya Allah nikiwa ni mwenye kusubiri.
Allah,
Mama anatumbukia, yeye na mwanawe mchanga mgongoni wanaungua, wanakufa, familia nzima inateketea. Hawa wote walikuwa wanaipigania nini? Wanaipigania nini?
dini ya Allah,
La ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah.
Hawa wote walikuwa wanaipigania la ilaha illa Allah, si kitu kingine. Wewe mpaka hapo ulipofikia na umri huo ushamfanyia nini cha maana Mwenyezi Mungu? Jiulize. Mnatunza sana nyinyi katika maharusi, tena kwa mikopo ya vikoba, uongo, na mengine mnashindwa kuilipa, mnajificha ficha wanapokuja kuwadai, uongo. Mpaka 700,000 mtu anatunza katika sherehe ya shoga yake, lakini msikitini akiambiwa atoe 10,000 anaanza kugunaguna. Ushamfanyia nini mpaka umri huo Mwenyezi Mungu? Ushaifanyia nini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unapopatwa na shida ndio unakumbuka, ya Rabbi, ya Allah, nina matatizo, chozi linakutoka. Lakini kumfanyia ya kwake hutaki, ila kufanya ya kishaitani utapigana usiku na mchana mpaka wewe ndio ukalitoe lile kabati la 450,000. Haya mambo yapo, tunayaona, ndio maana tunayasema. Na ukweli siku zote unachoma choma, tuvumiliane, lakini ndio ukweli wenyewe. Dini ya Mwenyezi Mungu hamtaki kuichangia. Misikitini kila siku watu wanachangisha, ikichangwa sana 4,000, 6,000. Ukiangalia msikiti umejaa. Siku ya Ijumaa ndo angalau kidogo 30,000, 20,000. Msikiti umetapika mpaka nje, barabara zimefungwa. Kwani ukitoa unamtolea nani? Unajitolea nafsi yako, humtolei imamu wala humtolei, unajitolea wewe mwenyewe. Unafungua akaunti mbele ya Allah.
Kile unachokitoa utakikuta siku ya Kiyama. Lakini kwa kuwa unaona kinaenda bure, hakuna wa kukusifia, hakuna wa kukutangaza mtaani, unaminya. Mwenyezi Mungu anakuona. Hizo pumzi unazopumua ushamlipa nini Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii? Tangu umekuja katika hii dunia yake. Hivi angesema kwa kila pumzi moja nataka shilingi 100 100, ungeweza? Leo hii ukinunua gari kwa pesa yako mwenyewe umeliagizia Japani ili lipate kutembea katika barabara za nchi yako mwenyewe, lazima ulipie nini? Nchi ni ya kwako, viongozi ni wa kwako, gari umenunua kwa pesa yako, lakini huwezi ukatembea nalo mpaka ulipie nini? Haya, Mwenyezi Mungu angesema hiyo miguu niliyokupa kila hatua nipe 200, ungeweza? Lakini amekupa bure. Tanga tanga uwezavyo, cheza rusha roho unavyoweza. Kutoa tu 5,000 au 10,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa mzito. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aichukue kwa njia anazozijua yeye.
Amin.
Kule maeneo ya Sitaji, maeneo ya huku kuna wale wanaitwa wazee wa kati. Upande wa kiumeni mtakuwa mnanielewa vizuri. Wale wazee wa kati ni wale madirisha ya nyavu wale. Umelala na simu yako umeiweka mchagoni, simu mpya umenunua juzi 300,000, unaamka asubuhi mchagoni na haipo. Wewe ujiulize. Simu umeweka mchagoni, unaamka haipo. Jini kachukua au nani? Tizama dirishani unakuta kishapigwa kitu. Jiulize. Ila hadharat Nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-Fatiha.